Kikao cha mwisho cha kamati ya pamoja ya bunge kilitoa nafasi ya kubaini mbivu na mbichi kuhusiana na hatma ya makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Na baada ya vikao vya faragha jana na leo kati yao na kamati hiyo inayoongozwa na maseneta Kiraitu Murungi na James Orengo, mwenyekiti wa IEBC Ahmed Issack Hassan na makamishna wenzake wakapasua mbarika.
Commissioners are only 8 and the chairman. They are very few, and the country is bigger than all of us. That the commission will not be a stumbling block or stand in the way of the settlement.
Kabla ya kutangaza msimamo wao hadharani, makamishna hao walitaka hakikisho kutoka kwa kamati ya Kiraitu na Orengo kuwa hawatalaumiwa kwa lolote baada ya msururu wa madai dhidi yao kuwasilishwa na wadau mbalimbali. Aidha, walisisitiza wafidiwe kwa muhula wao unaokamilika mwezi Novemba mwaka ujao na kupewa marupurupu ya kuondoka, hakikisho walilopata kutoka kwa kamati hiyo ya bunge.
I will not stand on the way of a dignified settlement.
I'm also available for any other national duty that this country will bestow on us.
We have served with dignity and we live with dignity.
Hata hivyo, makamishna hao licha ya kukubali kufunganya virago, walisisitiza maafisa wakuu wa tume ya IEBC wasifurushwe kijumla na kuathiri maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
They should be given the space now to work and do the job that they have been trained and they are good at.
Kamati ya bunge iliutaja uamuzi wa makamishna hao kama wa kizalendo na suluhu mwafaka ya swala ambalo liliibua joto la kisiasa nchini.
And if I ever write a book, this day will be not just a line, it'll be a chapter in demonstrating that there's always a better way of resolving problems, however insurmountable they look.
Many Kenyans will die trying to fight to remain in their positions.
Sasa kamati maalum ya bunge na maafisa wake watafanya vikao vya faragha kuanzia hapo kesho kubaini utaratibu mwafaka wa makamishna kuondoka ofisini, gharama ya uamuzi huo na kupendekeza mpangilio wa kisheria utakaowasilishwa bungeni juma lijalo. Inakisiwa kuwa itawagharimu walipa ushuru zaidi ya shilingi milioni 270 kuwafidia makamishna wa IEBC ili waondoke kwa hiari. Baada ya kitendawili cha hatma ya makamishna wa IEBC kuteguliwa, sasa kizungumkuti ni kwa kamati ya bunge kuamua utaratibu utakaofuatwa ili kujaza pengo litakaloachwa na Issack Hassan na kikosi chake na makamishna wapya kuteuliwa ili waweze kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.